Mataifa yote
Yes. Ndio Baba.
yanakufahamu
Yes.
kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa, na kabila zote za dunia hii zinakujua ya kwamba kuwa wewe ni Mungu usiye uweponi mwako kuna amani.
Yes, yes. Ndio Baba. Jesus. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Baba. Oh yes.
Napenda nikae nawe
Yes. Uwepo wake umetufunika, uwepo wake umetufunika. Jesus.
Bwana, uweponi mwako kuna
Ribo sikatara baba.
amani.
Ndio Baba. Ndio Baba. Jesus.
Yesu, napenda nikae nawe
Yes. Uweponi mwako Baba. Uweponi mwako kuna amani.
Bwana, uweponi mwako kuna amani ya kweli.
Uweponi mwako kuna ushindi. Ndio Baba. Ndio Baba.
Ninapenda nikae nawe, e Bwana Yesu, uweponi mwako kuna amani. Ninapenda nikae nawe. Hallelujah.
Ndio Baba. Oh yes.
Uweponi mwako kuna amani ya kunitosha.
Ndio Baba. Yes Lord.
Sitamani, nataka nikae, sitaki kutoka, nikae uweponi mwako Bwana wa mabwana, uweponi mwako kuna amani ya kweli. Haleluya, ninapenda nikae nawe, nawe uweponi, uweponi mwako Bwana, kuna amani, amani.
Hallelujah. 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 Uweponi mwake kuna kila kitu. Uweponi mwake kuna furaha. Uweponi mwake kuna ushindi. Uweponi mwake kuna amani. Chukua nafasi yako.
Kwa nafasi yako ukiwa uweponi mwake. Jana tulianza na somo letu ambalo tunaendelea nao tena siku ya leo, ambalo lina kichwa kinasema kumjua Mungu kunavyompa mwanadamu mafanikio. Kumjua Mungu kunavyompa mwanadamu mafanikio. Jana tulisoma mstari wa Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo ninayokuwazia, ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nikakwambia Mungu anataka ujue mawazo yake anayokuwazia wewe. Hayo mawazo anayosema anayajua, ambayo anakuwazia wewe, wewe unayajua? Amesema ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Anaposema anayajua hayo mawazo, yeye anataka wewe uyajue mawazo anayokuwazia. Mungu anakuwazia nini? Mungu anawaza nini juu ya situation ambayo uko? Mungu anawaza nini juu ya kazi yako? Mawazo ya Mungu juu ya ndoa yako ni nini? Anataka ujue mawazo yake na sio ya kwako. Na ukishajua kwenye kila eneo ndipo utakapofanikiwa. Nikakwambia mafanikio usiangalie kwa namna ya nyumba wala gari wala pesa. Hivyo vyote ni ziada. Hivyo vyote ni ziada. Macho yako yasiishie kwenye kuangalia mafanikio kwa namna hiyo. Angalia mbele zaidi. Taka kwanza kumjua Mungu, ndipo atakapokuonyesha mafanikio, atakapokuonyesha mawazo yake na atakapokupa mafanikio kwenye maisha yako. Sio magumu yote unayoyaona ni mabaya mbele za Mungu, kwa sababu mengine anayaruhusu yeye mwenyewe, kwa sababu mengine ni mawazo yake yeye Mungu. Inawezekana ni mawazo yake yeye Mungu, wewe uwe hujapata mtoto mpaka leo. Kwa hiyo kama ni mawazo ya Mungu kwamba wewe usio na mtoto mpaka leo mwaka wa 10, basi hayo ni mawazo mema mbele zake. Kwa nini? Kwa sababu anajua mawazo anayokuwazia. Haleluya. Leo jana tulienda tukaishia nilikuacha na kichwa cha habari, utamjua vipi? Utajua vipi? Tutamjua vipi Mungu ili mafanikio yatupate wanadamu? Kwa sababu kila kitu kwenye maisha yetu tunatakiwa tumjue kwanza Mungu, ndipo tutakapofanikiwa. Sasa tunamjuaje Mungu? Tunamjua vipi Mungu ili haya mafanikio yasitupite sisi wanadamu? Namba moja, kwa kulisikia neno lake na kulifuata. Kwa kulisikia neno lake na kulifuata. Neno la Mungu limebeba mahusia yake Mungu. Mawazo ya Mungu utayapata kwenye neno lake. Neno la Mungu limebeba mahusia mbalimbali yanayomwezesha kila mwanadamu kujua mawazo ya Mungu ili aweze kufanikisha au kufanikiwa kwenye maisha yake. Sasa hii ni hatua mojawapo ya kumjua Mungu. Mungu anataka umjue ili ufanikiwe. Kwa hiyo hatua mojawapo ya kumjua Mungu ni kulijua neno lake, kwa sababu mawazo yake Mungu ameyaweka kwenye neno lake. Unapolijua neno unajua mawazo ya Mungu. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ya kumjua Mungu ni kujua neno na kulifuata. Kulijua neno na kulifuata. Sasa watu wengi sana, yeye anasema ni wavivu sana kumsikiliza Mungu kupitia neno.
Ni wavivu sana kumsikia Mungu kupitia neno. Wanataka shortcut. Wanataka wapewe unabii, waambiwe yajayo, yaliyopo, kwa nini yapo. Wanataka miujiza, lakini hawataki kusikia Mungu anasema nini kupitia neno, kwa sababu Mungu huwa anajifunua kupitia neno lake, kwa sababu neno ni mawazo yake. Sasa wengi sana ni wavivu kumsikiliza Mungu kwa njia ya neno. Hawasomi neno. Hapa hata nikiuliza ni wangapi wanasoma neno kila siku, sijui nitapata asilimia ngapi. Angalau hata chapter moja. Na ninaweza nikauliza wangapi hawana Biblia, kuna watu watanyosha mikono. Simpo ambao hamna Biblia mpaka leo na unajiita ni Mkristo, yani mfuasi wa Kristo. Hauna Biblia, unajiitaje mfuasi wa Kristo? Unajuaje ni nini anataka Kristo ili umfuate vizuri? Na kuna mtu hajawahi kusoma Biblia, huwa anasoma kanisani Jumapili baada ya mtumishi au padre au mchungaji kusema okay, leo tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana. Tena inawezekana hata sio Biblia, kuna kitabu unasoma. Na mwingine una Biblia iko chini ya mto, unaitumia kama irizi, wakati hauijui wala kusoma usome. Sasa anasema wengi sana ni wavivu kumsikiliza yeye kwa njia ya neno. Unakosa kumjua Mungu kwa sababu ulijui neno. Na ni hatari sana. Ni hatari sana kuchukuliwa na upepo wa dunia hii. Kwa sababu utaenda utakutana na mtu atakwambia kitu, hulijui neno, utakubali. Utaenda utapewa unabii kwa sababu ulijui neno, utakubali, kumbe sio kutoka kwa Mungu. Neno lina kila kitu. Kwenye kulisoma neno utamjua Mungu. Kwenye kulisoma neno Mungu atajifunua kwako. Mungu atajifunua kwako. Kwenye mkesha wa mwaka mpya tulikuacha na challenge ya ujipange kusoma Biblia. Kwa sababu nikiuliza hapa wangapi wameshawahi kusoma Biblia yote kabisa, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, sijui nitapata asilimia ngapi. Na una umri huo uliokuwa nao, miaka 30, miaka 25, miaka 22, miaka 40, miaka 38. Umeenda shule umesoma mavitabu na mavitabu na mavitabu. Umeenda sekondari umesoma A level, umesoma chuo, umesoma bado magazeti, novel umesoma na vitabu vingine vingine vingi umesoma. Biblia haujawahi kuisoma wala kuimaliza. Tena nikisema kusoma sio kusoma kama novel. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama tangu umezaliwa mpaka leo ungeamua kuwa umejiwekea utaratibu wa kusoma Biblia hata chapter moja kwa siku, ungekuwa umeshamaliza kusoma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo mara nyingi sana. Lakini kwa nini mpaka leo hujasoma? Ndio ujue sasa jinsi adui anavyocheza na watu. Hataki kabisa uguse hiki kitabu. Anajua siri iliyoko huko. Na ndio maana unaangalia TV huko sawa tu. Ngoja nikasome neno, sekunde haziishi tayari umeshaanza kusikia usingizi. Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini? Ulikuwa Instagram unaangalia kuna peruzi kwenye page za udaku, you are fine. Ukisema ngoja nichukue Biblia nianze kusoma, haumalizi mistari miwili unaanza kusinzia. Haujawahi kujiuliza ni kwa nini? Kuna siri kubwa sana kwenye neno la Mungu. Tena ni kama wiki mbili tu zimepita, Baba ametoka kutuambia, kutusisitiza sisi kama sisi. Kwenye neno watu wangejua jinsi kulivyokuwa na siri. Siri zote ziko kwenye neno la Mungu. Wewe anza tu kusoma Biblia. Kila siku jiwekee utaratibu wa kusoma Biblia.
Mungu atajifunua kwako kwa namna ya ajabu sana. Ulikuwa hujawahi kusoma Biblia, anza sasa. Kama umelisikia hili neno na wewe ni mmoja wapo, anza leo. Lifanyie kazi. Anza kusoma neno. Ni hatua moja nzuri sana ya kumjua Mungu. Wakati unasoma neno, Mungu anajifunua kwako tena. Kwa wale ambao hawakuwepo, jiwekee hiyo challenge. Soma huu mwaka mzima, maliza Biblia yote. Tena wakati unasoma, omba Roho Mtakatifu akusaidie. Naomba Roho Mtakatifu akufundishe. Omba Roho Mtakatifu akufunulie yale ambayo anataka uyapate wakati unasoma. Siri za ufalme ziko kwenye neno. Na ndio maana adui ameweka hapo msisitizo na mkazo watu wasisome neno. Anajua mawazo ya Mungu yako hapo. Na yeye hataki ujue mawazo ya Mungu. Anajua siri za ufalme ziko kwenye kitabu. Na yeye hataki wewe ujue siri za ufalme, kwa sababu utamwacha au itakuwa kazi yeye kukupata ukishazijua hizo siri. Na yeye anataka kupelekeshe pelekeshe kila siku. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni neno. Kila siku hakikisha umesoma neno. Jitahidi. Na kila siku zinavyoenda kuwa kwenye kusoma neno. Usio mtu wa kusoma chapter moja kila siku. Kama hujawahi kabisa kusoma neno, anza basi na chapter moja. Wewe ndio tunasema labda uko kwenye baby class. Okay, anza na chapter moja. Lakini kila siku kuwa. Leo umesoma moja, baada ya wiki soma mbili basi. Kila siku. Baada ya mwezi mmoja hamia kwenye chapter 3 kwa siku. Baada ya miezi miwili unaenda, unaenda, unaenda. Na hata Mungu atakupa namna, na Roho Mtakatifu atakufunulia namna nzuri, hata muda mzuri wa kusoma neno. Na utajikuta una kiu kila siku. Unapopata kiu ndio unazidi kumsogelea Mungu. Ndio unazidi kumsogelea Mungu. Na Mungu anazidi kujifunua kwako. Kwa siri za ufalme ziko kwenye neno. Maarifa ya Mungu yako kwenye neno. Maarifa ya kimungu yanapatikana kwenye neno. Hapo ndipo utakapomjua Mungu zaidi. Ndipo utakapojua mawazo yake. Rejea somo la maarifa ya kimungu. Tulikufundisha somo la maarifa ya kimungu. Nilikwambia kuwa na maarifa ni kujua kanuni au malengo ya Mungu kwenye kitu fulani. Sema huyu ana maarifa na maisha, anajua kanuni, anajua malengo ya Mungu juu ya hiko kitu. Ana maarifa ya kimungu. Hayo maarifa unayatoa wapi? Kwenye neno. Hayo maarifa unayatoa kwenye neno peke yake. Kwenye neno ndipo utakapojua mpango wa Mungu juu yako ni nini. Mpango wa Mungu juu ya kazi unayofanya ni nini? Mpango wa Mungu juu ya biashara unayoifanya ni nini? Mpango wa Mungu juu ya ndoa yako ni nini? Mpango wa Mungu juu ya elimu yako ni nini? Ukiwa na maarifa, na maarifa unayatoa kwenye neno. Zaburi 119 tuanzie mstari wa 9. Zaburi 119 ni ndefu sana. Nakushauri ukifika nyumbani nenda kaanze moja, nenda nayo, imeenda mpaka 100 na ngapi huko, ni ndefu sana. Ni zaburi ambayo ndo ndefu kuliko zote. Ni chapter ambayo ndo ndefu kuliko zote. Zaburi 119 tuanzie mstari wa 9. Anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Anasema kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa kutii akilifuata neno lako. 10 anasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Huyu ni Mfalme Daudi. 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Turuke hapo twende kwenye 65, mstari wa 65.
Mstari wa 65 anasema umemtendea mema mtumishi wako, e Bwana, sawa sawa na neno lako. Umemtendea mema mtumishi wako mema, e Bwana, sawa sawa na neno lako. 66 anasema unifundishe akili na maarifa, maana nimeyaamini maagizo yako. Haya unaweza kuyafanya maombi yako kabisa. 104, ruka twende 104. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo kwa maneno marahisi ni neno la Mungu ndilo linalokuongoza. Amesema ni taa ya miguu yangu. Miguu kazi yake ni kutembea. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo neno ndilo linalomuongoza kwenye kila sehemu anayoenda. Ndivyo kila mtu anatakiwa kuongozwe na neno. Tumia neno kama dira, tumia neno ya Mungu kama dira, kama taa ya kukumulikia wakati unatembea. Sasa jiwekee mkakati wa kusoma Biblia. Hatua ya kwanza ni utayari. Yaani wakati nakufundisha wewe ndani yako nuia. Ndani yako jiwekee, ninaenda kuanza. Ninaenda kuanza. Hiyo ni hatua ya kwanza, utayari. Wewe una sehemu yako ya kufanya, Roho Mtakatifu ana sehemu yake ya kufanya, ya kukusaidia. Wewe hatua ya kwanza ni utayari, ninaenda kuanza. Ukishakuwa na utayari, kuwa na bidii sasa. Kuwa na bidii. Kuwa na bidii ni kujituma kwa nguvu zako zote. Jitume. Kuna somo la bidii. Nilikutolea mfano wa bidii kwenye kusoma neno. Nikakwambia ile bidii ambayo chuoni, shuleni huwa unafanya wakati wa mtihani, kesho unasikia kwenye kuna mtihani. Leo utashinda usiku mzima haulali. Hata ukisikia usingizi utainuka ukatengeneze kahawa unywe. Ukisikia usingizi utatafuta ndoo ya maji uweke miguu ili usilale. Ukisikia usingizi utainuka ukapigwe na upepo nje urudi usome. Hiyo bidii unaweza kuionyesha kwenye neno la Mungu? Nani anaweza? Nani? Kwamba umeingia kusoma Biblia, umesema kabisa mimi nataka nisome sura 3 leo. Umeanza kusoma Biblia, unaanza kusikia usingizi, hujamaliza sura moja. Utafunga Biblia, utaweka, utasema nitaendelea kesho. Sivyo tunavyofanya. Nani ana juhudi kwamba ni lazima nimalize leo, ngoja niinuke nikatengeneze kahawa ili usingizi uniishe? Nani yuko? Anyoshe mkono tumpigie makofi. Au akasema ngoja nikatafute ndoo ya maji niweke miguu kwenye maji, lazima nimalize hii Biblia. Yupo? Au niende nje nikapigwe na upepo usingizi uishe. Hiyo inaitwa bidii, unajitahidi. Lakini ukiona usingizi utasema si ni Biblia. Unafunga usome tena kesho. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni utayari na uwe na bidii. Jitahidi. Jitahidi, pambana. Pambana, kwa sababu mambo ya Mungu yanataka kupambana. Hautaki kuwa legelege. Pambana. Pambana mpaka dakika ya mwisho. Sasa hatua ya kwanza, jiwekee nia. Weka nia ya dhati. Yaani wakati unasikia hili neno, weka nia ya dhati ndani yako. Mimi kuanzia leo naenda kubadilika. Mungu yuko hapa anakusikia, Roho Mtakatifu yuko hapa anakusikia, Yesu yuko hapa anakusikia. Jiwekee nia ya dhati. Kuanzia leo ninaenda kubadilika. Jipangilie kabisa. Na ukifika anza kuweka ratiba yako. Kwenye somo la maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda, nilikwambia katengeneze timetable. Wangapi walitengeneza ile timetable? Wangapi walitengeneza timetable kwenye maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda?
Wajipangilie le masaa yako 24 unayatumiaje? Kwenye yale masaa 24 allocate muda wa kusoma neno ukimshirikisha Roho Mtakatifu. Na ikifika huo muda usijizungushe zungushe, nenda kasome. Kwa sababu adui ana tabia. Imefika wakati wa TV, umejiwekea kwenye timetable yako saa 2 mpaka saa 4 naangalia TV. Au unapika, au unafanya nini? Uko vizuri tu. Saa 4 mpaka saa 6 nasoma neno. Ikifika saa 4, saa 4 imegonga ta, utainuka uende jikoni. Ukienda jikoni unakuta mbona hichi kijiko hakijakaa mahali pake. Unaanza tena ukitoe ukiweke mahali pake. Mbona hiki chombo kichafu? Mbona hichi hakijawekwa kwenye friji? Unaanza dakika 5 zimeisha jikoni. Unajua shetani hataki kuibia nusu sekunde, amekuwin. Ukitoka hapo utaenda, wakati unaenda sasa kusoma Biblia, unapita sebleni, unaona mito iko chini, utaanza kuokota. Umeona kochi limekaa vibaya, utaanza kusogeza. Ameshachukua dakika 1, anafurahi tu. Yeah. Wewe unaona si dakika tu. Ukitoka hapa ngoja niende na toilet kabisa. Utaingia toilet. Mpaka umekuja kuseto labda dakika 15 zimeisha. Alafu unaona kawaida. Sisi ndo kwanza saa 4 dakika 15. Dakika 15 mara 30 ni ngapi? Dakika 15 mara siku 30 ni ngapi? Mathematicians wako wapi? Hiyo hesabu hata ambao hawajasoma pure wanaweza kuifanya. Ambao hawajasoma pure mathematics, walisoma BAM, inaitwa BAM. Hiyo mnaweza kutufanyia. Unapoteza masaa mangapi kwa mwezi mzima? Mangapi? Nataka masaa, mimi hesabu nimeshasahau. 450 hiyo ni nini? Dakika. Hizo ni dakika. Ukigawa kwa 60 masaa mangapi? Masaa 6, 7, labda 8. Masaa 8 umepoteza. Tena hapo kuna mifano hata sijaitoa toa. Wengine wanapoteza mpaka nusu saa. Kale kamchezo kwenye TV leo kamechelewa, kamefika, kamepitiliza muda, anaiba muda wa Mungu. Ni bora amalizie aka kamchezo. Hapo sijazungumzia ukishatoka kwenye TV kwenda una break sasa, unabadilisha unaingia kwenye timetable, ukasema ngoja niingie Instagram nione kuna nini leo. Kwa dakika hii, sio leo, maana umeshaingia mara 10 zaidi. Utaingia zitapotea dakika tena, huko ndo utapoteza muda kabisa. Ukiingia huko unakutana na breaking news. Kuna mtu kafa kule Marekani. Taanza kusearch. Oh, alikufaje kufaje huyu? No, breaking news. Breaking news, muda wa Mungu unaenda. Alikufa, alikuwa anaenda huku kuna huku na huku. Oh jamani. Ukaanza hii jamani, kuja nikaangalia nilikuwa nampenda kule YouTube, unaenda YouTube uanze kumtafuta. Alikuwa kuaje huyu, uanze kumuona, huyu unasikitika. Nusu saa imeisha, lisali imeisha, limebaki lisali moja. Lisali moja limepita, umeanza kusikia usingizi. Siku inaweza ikapita, ratiba yako imevurugika. Kila siku unavyoamka ratiba yako ikabidhi. Yaani kamata masaa yako yote 24. Siku moja nilikuwa namwambia mtu, alikuwa ananiambia mimi ikifika saa ya kuomba saa 6 usiku nasikia usingizi. Nikamwambia kamata hilo saa, hilo lango. Ukijua unaingia saa 6 likamate. Akaniuliza sasa nalikamataje mtumishi? Najua kuna mtu anajiuliza hapa, kukamata nalikamataje? Kulikamata na wale ambao huwa wanapata shida kwamba ikifika tu saa ya saa 6 ya kuomba wanasikia usingizi. Ikifika saa ya neno, kamata huo muda. Kwa sababu kama unajua timetable yako kwamba saa 6 usiku leo unaingia kuomba, ule wakati unaingia kuomba wa nyuma yake, labda umeingia saa 12 asubuhi kuomba, omba sasa, sema ninakamata lango la saa 6 usiku leo.
Mipango yote ya mwovu adui shetani aliyoipanga kunitoa kwenye ratiba yangu, ninaenda kinyume. Likamate hilo lango lote. Adui asiguze, nyunyiza damu ya Yesu, adui asiguse. Kataa roho za usingizi, kataa chochote ambacho kinakutoa kwenye mpango. Kama unajua ni Instagram ndio wewe inakuzuia, kataa ule muda ambao unasali nyuma yake. Au hiyo saa 6 ikifika sasa ukaweza kuomba. Omba, kamata lango la saa 6 inayofuata ambao umepanga kuomba. Na kwa kwenda deep zaidi, masaa yako 24 yote, kama una timetable, ile siku unaomba usiku saa 6, kabidhi kila saa mikononi mwa Mungu. Nenda kila lisaa nenda. Amen. Hayo yanaitwa maarifa. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba adui amekuwahi. Adui ameshajua huyu amejipangia kuamka saa 6. Anakuwahi saa 6. Tena inawezekana amewahi mwezi mzima, ameshakuwahi tayari. Sasa kuwa na maarifa ni wewe kumwahi zaidi. Tena sio mwezi mzima, unajua adui anaweza kuwahi hata miaka 25 mbele. Saizi uko sawa, lakini mwenzako ameshawahi miaka 25 mbele. Haleluya. Kwa hiyo kajiwekee kusoma neno. Hapo ndiko kuna kila kitu. Na kila unapoingia kusoma neno, mwite Roho Mtakatifu akusaidie, akufundishe na kuongoze ili upate kile anachotaka upate, akufundishe yeye mwenyewe. Namba 2, nimesimama sana hapo kwenye namba 1 kwa sababu ni kila kitu. Namba 2, naenda haraka haraka sasa. Kufunguliwa ufahamu. Unahitaji kufunguliwa ufahamu. Rejea somo la ufahamu. Nilikwambia ufahamu ni namna ya kupambanua mambo. Ni namna ya kupambanua mambo ili kujua haya mambo, ili jambo linampendeza Mungu au la. Unapambanua. Hichi ninachoenda kukifanya saa hizi ni cha mapenzi ya Mungu. Nikifanya namfaidisha nani? Nikifanya nitamkosea Mungu? Kabla hujafanya kitu chochote, mtu mwenye ufahamu anapambanua. Kwa hiyo mtu mwenye ufahamu anajua baya na jema. Mtu mwenye ufahamu si rahisi kumkosea Mungu. Mtu mwenye ufahamu anajiuliza kabla ya kuact, kwa sababu ana ufahamu. Anapambanua mambo, hakurupuki, ana utulivu, ana ufahamu, ana uwezo wa kupambanua mambo na kuact. Kama zile message nilizowasomea jana, yule mmoja anayesema baba ana mtoto wa mwezi mmoja, si ni miezi miwili, lakini hajui baba yake ni nani, kwa sababu alikuwa na mahusiano na wanaume wanne na mtoto amefanana na yeye. Kwa hiyo amejaribu kwa akili zake kupambanua, sasa huyu at least angekuwa amefanana na mmoja, ningesema ni wa huyu, lakini mtoto kafanana na mimi, alafu nao wanne na sijui ni yupi, na wote wanahudumia mtoto, wanajua ni mtoto wao. Alikuwa na ufahamu. Angekuwa na ufahamu angepambanua. Jana wakati nawatolea mfano nilikwambia usijipe matumaini kwa sababu wewe unaye mmoja. Haimaanishi kwamba kuwa na wanne na mmoja wote ni sawa. Kama unafanya uzinzi ni uzinzi. Haijalishi ni mmoja au ni wanne au ni 60. Kuna mmoja aliandika anasema amecount ndani ya sijui muda gani amesha kuwa na mahusiano na wanaume 60. Lakini kwani parapanda ikilia yeye ana 60 wewe una mmoja, si wote mnaenda huko huko, mtakutana huko huko. Kwa sababu Yesu akija aseme wewe kwa sababu una mmoja na kuonea huruma twende. Wewe kwa sababu ulizini na mmoja tu ingia. Yaani wote ni huko.
Kwa mtu mwenye ufahamu anapambanua mambo. Mtu mwenye ufahamu sio rahisi kumtenda Mungu dhambi kirahisi, kwa sababu anapambanua kila jambo linalokuja mbele yake. Anapambanua. Ana utulivu, sio mkurupukaji. Na Mungu anapenda mtu wa aina hiyo, kwa sababu lazima ajiulize, hiki kitu kinampendeza Mungu? Sitamkosea Mungu kweli hapa? Sasa ufahamu unatakiwa ufunguke. Ufahamu umebeba uzima wa mwanadamu, kwa sababu kama una ufahamu unapotea. Kama una ufahamu na unakosa uzima wa milele, kwa sababu utaishia kufanya mambo yasiyompendeza Mungu na utapotea. You will perish. Kwa hiyo ufahamu umebeba uzima, na ufahamu unapofunguka utayajua mema na mabaya. Ukiyajua mema na mabaya utajua mawazo ya Mungu. Ukiyajua mawazo ya Mungu utamjua Mungu. Kwa sababu kuyajua mawazo ya Mungu ni kumjua Mungu. Unajua Mungu anawaza nini, unamjua Mungu. Mungu anawaza nini juu ya hili, unamjua Mungu. Kwa ukiwa una ufahamu utajua mema na mabaya, utatambua mema na mabaya, na utajua mawazo ya Mungu ni nini. Ukishajua mawazo ya Mungu umemjua Mungu. Mithali 16:23, 22. Mithali 16:22. Twende haraka kidogo. Inasema ufahamu ni chemchemi ya uzima kwake alionao. Ufahamu ni chemchemi ya uzima kwake aliyenao. Chemchemi ya uzima kwake aliyenao. Nafikiri mnajua chemchemi ni nini? Ni vile vi streams vya maji vinavyotoka chini, sina vikauki. Kwa nakwambia ufahamu ni chemchemi ya uzima kwake aliye nao, bali kufundishwa kwa upumbavu ni upuzi kwao. Ukiwa na ufahamu wala utakubali kumtenda Mungu dhambi, utaogopa dhambi, utaikimbia dhambi. Zaburi 119 mstari wa 100 inasema, ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mahusia yako. Kwa hiyo ukiwa na ufahamu utakuwa na utambuzi wa mawazo ya Mungu. Na aliyeshika mahusia ya Mungu anatembea kwenye mawazo ya Mungu, anao ufahamu. Kwa hiyo unatakiwa kuweka nguvu kwenye kuombea ufahamu wako. Kila siku ombea ufahamu wako. Tena usiridhiki na pale ulipo. Ufahamu na fikra zako kila siku ombea. Fikra mpya, mawazo mpya, fungua ufahamu wangu zaidi, nikujue zaidi. Ndio maombi ya kumjua Mungu. Fungua ufahamu wangu nikujue zaidi, nikujue wewe zaidi kila siku. Namba tatu, kufuata sheria na amri za Mungu ili kuwa hodari na kumjua Mungu. Kufuata sheria na amri za Mungu. Sheria ya Mungu, kuna somo la sheria ya Mungu unaweza kwenda kulitazama kama hujawahi. Liko kwenye channel yetu ya YouTube inaitwa Sheria ya Mungu. Tulikwambia sheria ya Mungu ni kanuni ambazo Mungu amejiwekea za kuwaongoza wanadamu ili tusije tukamtenda yeye dhambi. Ameziweka ili zituongoze. Na nikakwambia kama sehemu nyingine yoyote yenye sheria, ukivunja sheria ya nchi kuna taratibu, kuna hukumu maalum. Ukivunja sheria ya ofisi kuna hukumu fulani. Ukivunja sheria ya shule kuna hukumu fulani. Basi halikadhalika ukivunja sheria ya Mungu iko hukumu. Sasa Mungu anataka utii, uzijue kanuni, uzijue sheria zake, uzijue amri zake. Kwenye amri za Mungu kuna mawazo ya Mungu. Kwenye amri za Mungu kuna mawazo ya Mungu. Ukijua kama Mungu kasema usiseme uongo, basi unajua haya ni mawazo ya Mungu. Kwenye amri zake kuna mawazo yake.
Mungu anataka utii sheria zake. Unapotii unampendeza. Unapompendeza uwe na uhakika Mungu atajifunua kwako, kwa sababu anapenda watu watii. Akijifunua kwako utazidi kumjua siku hadi siku. Unapomjua utafanikiwa katika mambo yako unayoyafanya kwa kadri ya mapenzi yake yeye mwenyewe. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 2:4 inasema, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Yule anayesema namjua Mungu lakini hazishiki amri zake Mungu, anasema ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Na maisha umewekwa kwenye dhambi ya uongo pia. Wewe unasema namjua Mungu wakati hauzishiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yako. Yohana 14:21. Yohana 14:21 inasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Huyu ni Yesu. Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Anapojidhihirisha kwako, unapata nafasi ya kumjua zaidi. Atajifunua kwako na kukupa siri za ufalme. Atajifunua kwako na kukwambia kabisa unatakiwa kufanya nini, kwa sababu umempenda kwa kushika amri zake. Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Warumi 2:13 inasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Warumi 2:13. Pointi namba 4, kuwa na moyo wa hekima na akili. Unatakiwa uwe na moyo wa hekima na akili. Moyo wa hekima na akili. Moyo wa hekima na akili unaleta unyenyekevu. Moyo wa hekima na akili unaleta uvumilivu. Moyo wa hekima na akili unaleta upendo. Na hivyo vyote vinampendeza Mungu. Na kama hivyo vyote vinampendeza Mungu, Mungu atapendezwa na wewe. Mungu akipendezwa na wewe atajifunua kwako zaidi. Anakupa nafasi ya kumjua zaidi na utafanikiwa. Mithali 16:23. Moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake, huzidisha elimu ya midomo yake. Mithali 16:23. Moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake, huzidisha elimu ya midomo yake. Hekima, liko somo la hekima tulisha kufundisha. Hekima ni namna nzuri ya kupokea au kufikisha ujumbe ili bila kuleta madhara. Jinsi unavyopokea ujumbe na kufikisha bila kuleta madhara inaitwa hekima. Haijalishi ni mazingira gani, haijalishi huyo mtu alikuja kwako kiasi gani, alikuja kwako labda alikuja akaanza kukutukana, lakini hekima wewe ulilipokea vipi? Namna nzuri ya kupokea na kufikisha ujumbe bila kuleta madhara inaitwa hekima. Sasa kinywa ndicho kiungo kinachotafsiri hekima. Kama mtu ana hekima tunajua kwa kinywa chake. Yale maneno yanayotoka kwenye kinywa chako yatatuambia huyu mtu ana hekima au la. Ndicho kiungo kinachotafsiri hekima. Lakini haya yote yanaanzia moyoni. Yote yanaanzia moyoni. Kwa ukiwa na moyo wa hekima utakuwa mnyenyekevu. Mtu mwenye hekima ni mnyenyekevu. Kwa sababu kama mtu amekuja akakutukana alafu wewe hujamjibu au umempa jibu la hekima, wewe una unyenyekevu. Unyenyekevu nilikwambia ni kujishusha. Ni kujishusha kwa mwingine, na unyenyekevu ni kujishusha kwa Mungu, bila kujali elimu uliyokuwa nayo, bila kujali cheo ulichokuwa nacho, bila kujali chochote kile. Huo ndio unyenyekevu. Kwa mtu mwenye hekima na unyenyekevu, ukiwa na moyo wa hekima utakuwa na upendo. Upendo kwa Mungu na upendo kwa watu wengine.
Upendo nilikwambia ni kujitoa kwa mwingine. Upendo ni kuweka nafsi ya mwingine mbele na ya kwako nyuma. Na hivi vyote ukifanya, Mungu anapendezwa na wewe. Twende Mathayo 22 35 39. Mathayo 22 35 39, nasoma haraka haraka. 35. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, alimuuliza Yesu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Omba Mungu akupe moyo wa hekima. Omba Mungu akupe moyo wa hekima. Ukiwa na moyo wa hekima, unyenyekevu utakufuata. Ukiwa na moyo wa hekima, uvumilivu utakufuata. Uvumilivu ni kutokata tamaa. Utavumilia, utaweza hata kuwavumilia watu. Huyu amekuja akakutukana, unaweza kumvumilia kwa sababu una hekima ndani yako, umeweza kuvumilia. Kwa uvumilivu utakufuata kama una moyo wa hekima, na upendo utakufuata kama una moyo wa hekima. Ukiwa na hivyo vyote, basi Mungu atapendezwa na wewe. Muombe Mungu akupe moyo wa hekima. Wengi sana wanasema Suleiman, Suleiman. Mwingine ukimwambia ombi la kwanza anaandika hekima, sijui kama huwa wanamaanisha. Kwa nini anataka hekima? Kwa sababu alisikia Suleiman alivyoomba hekima akapewa na utajiri na vingine. Kwa hiyo hapo yeye aim yake sio hekima. Kwani Mungu hajui mawazo yenu? Kwa sababu aliona Suleiman alivyopewa hekima, ana manoti. Hujawahi kuomba hekima kwa sababu Suleiman ulisikia alikuwa tajiri kuliko wengine. Waliomba tu hekima. Lakini ngoja nikuulize, Mungu akishuka hapa leo utamwomba hekima? Sincerely from your heart. Hem, jikague. Jikague, jikague tena vizuri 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 kabisa. Yaani Mungu anakuambia nataka ombi moja. Utamwomba hekima? Nani atamwomba hekima? Hem, nyosha mkono nikuone. 1, 2, 3, 4. Kule. Wengine mtaomba nini? Mume. Nyumba. Mungu nyumba, gorofa, gari. Muombe Mungu kutoka ndani ya moyo wako, moyo wa hekima. Tena sio kwa sababu unataka utajiri. Ulisikia Suleiman alivyoomba hekima, Mungu akampa na vingine. Muombe Mungu moyo wa hekima kwa sababu yake yeye mwenyewe unataka kumjua. Wafalme wa Kwanza 3:12. Hii ni historia ya Suleiman, tena kuisoma vizuri uielewe. Suleiman alipoulizwa alisema nipe hekima. Basi Wafalme wa Kwanza 3:12, basi tazama nimefanya kama ulivyosema. Nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako haitainuka mtu kama wewe. Kwa sababu amemuomba Mungu hekima. Ukiwa na moyo wa hekima, upendo utakufuata, uvumilivu na unyenyekevu, na utampendeza Mungu. Mithali 14:33, hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Tunarudi kwenye ufahamu. Kwa hiyo ombea hekima, moyo wa hekima, fanya liwe ombi lako. Namba 5, kujikana. Unafanyaje ili umjue Mungu vizuri zaidi? Kujikana. Hii point ni kubwa na ni ndefu sana. Kujikana maana yake ni kwamba wewe hauangalii interest zako. Unajikana, unaondoa matamanio yako binafsi. Unaondoa matamanio yako binafsi, unajikana. Yaani zile tamaa zinazotokana na wewe mwenyewe unaziweka nyuma.
Unaenda kwa interest ya Yesu. Kujikana maana yake ni kwamba wewe hautakuwa tena mwamuzi wa mwisho. Wewe unaweza kutaka kitu fulani, lakini mwamuzi wa mwisho anakuwa ni Yesu. Umekana nafsi yako, umejikana nafsi yako kwamba unaenenda kama anavyotaka yeye, sio wewe. Na kujikana kunahitaji sacrifice. Kuna vitu utaviacha ambavyo ulikuwa umezoea kuvifanya. Ndio kujikana, unajikana kwa ajili yake. Umezoea kufanya kitu fulani, lakini unaenda kwa yeye anavyotaka. Unajikana kwa ajili yake. Kujikana, unatanguliza nafsi za wengine mbele. Unakubali kujiweka chini ya Yesu. Unakubali Yesu akuongoze kwa gharama zozote zile, tena gharama zako mwenyewe. Kama ni usingizi ni gharama, basi ni gharama. Kama ni usingizi, basi gharama ya usingizi. Kwa gharama yako wewe mwenyewe. Unakubali kutembea chini ya mwamvuli wa Yesu. Na usisubiri Yesu akubebee mzigo, yeye alishabeba wa kwake. Uliobaki ni wewe peke yako. Yeye alibeba gharama ya kukukomboa wewe kutoka kwenye dhambi pale msalabani. Sasa wewe jikane nafsi yako na umfuate. Ukijikana utamjua zaidi, atajifunua kwako. Anasema anayetaka, nafikiri mmesha kusoma huo mstari. Alisema kwenye Marko 8:34, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Je, umebeba msalaba wako na kumfuata Yesu? Uko tayari kuwajibika kwake kwa lolote lile? Uwe tayari kujitoa muhanga. Uwe tayari hata kufa kwa ajili ya watu wengine. Unajikana nafsi yako. Jana niliosomea message ya yule dada aliyesema alikuwa anafanya kazi, ofisi yake imefungwa. Anajua kabisa na huduma ya uimbaji, lakini amekuwa akiikimbia. Kila wakati anaikimbia. Lakini anajua, yani anajua mawazo ya Mungu juu yake, alafu hataki kuyasikia. Na wengine mko huku, Mungu ameshawasemesha na kuwasemesha na kuwasemesha. Wewe hapo ulipo sipo. Wewe nataka uwe sehemu fulani. Wewe ni mtumishi wangu. Wewe nataka utumike hapa. Wewe ni mwinjilisti. Wewe ni mchungaji. Mawazo ya Mungu unayajua kabisa juu yako. Huyu akaamua kung'ang'ania, tena mwenyewe amekiri kabisa. Akasema nikaacha kule Mungu anakotaka, ni mwimbaji, nikakazana huku. Sasa ndo amekuja anasema ofisi imefungwa, wamefunga Tanzania, wamehamia Nairobi. Jana nikakwambia mnafanya watu ofisi zao zifilisike na kuvunjika kwa sababu ya kukimbia majukumu ya Mungu. Unakimbia majukumu ya Mungu. Yule dada alinitumia ujumbe. Kuna dada amenitumia ujumbe leo au jana. Yuko wapi yule alisema leo anasikia nyimbo zinakuja kuja tu? Hebu uko wapi? Nimesahau jina lako. Njoo, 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 njoo. Good. Yes. Hem, njoo utuambie nini kimetokea. Mpe microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kibali alichonipa kusimama mbele hapa, maana nilikuwa ninapaogopa kwa kweli. Nina shuhuda nyingi lakini nilikuwa ninashindwa kusimama hapa.
Jana wakati tunaomba na nilikuwa nimekaa maeneo yale pale katikati. Wakati katika kuomba na kusifu, anasema kwamba Dakore anatuambia kwamba tufanyaje? Yaani unakuwa kama upo kwenye kiti cha enzi. Nikaa najitahidi kufanya ile hali nimuone kwamba Mungu leo nataka nikuone. Katika kusifu na kuabudu nimeona kitu cha ajabu sana jana. Yaani ile nipo na sifu nikaona kama mafuta yananimwagikia kichwani, sielewi hata litokea wapi. Nikaa nimestuck, nikasema Mungu hiki ni nini, mbona sielewi? Basi nikastuck, lakini bado nikaendelea kuomba katika kunena na lugha. Yaani ninavyozidi kuomba, mbona sielewi haya mafuta. Yaani nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba na mafuta bado yanatiririka. Basi baada ya hapo nikaja nikaona gita, hizi gitaa ambazo nazipiga hapa. Nikaona gitaa, nikaona kuna kitu kingine kimekaa, nikasema leo ningeweza kumchorea Dakore, ningemchorea. Kimekaa kama zile ndo sijui ndo nini ile, inaonekana kama music.
Sio noti zile zinaitwa. Ezekiel yuko wapi?
Ndio.
Zimekaa kazi zimejinyongorota zile.
Ndio.
Zinaitwa nini? Notes. Yes.
Basi nikaona pia na kitabu pembeni. Kitabu kipo peni na peni pembeni. Nikasema hiki ni nini Mungu, mbona sielewi? Nikaendelea kusifu, nipo nisifu na hivyo na sali na sali na sali. Basi tumemaliza, nikashukuru, nikaenda nyumbani. Nimekaa kwenye daradara, basi nikaenda naendelea kuomba, naendelea kuomba mpaka nimefika nyumbani. Hivyo nimefika muda huo napenda kupitia kile kitu ambacho tumefundishwa.
Good.
Nikasoma ile kuangalia, nikasoma, nikasoma, nikaanza kusali. Katika kusali nikapata Isaya 41 mstari wa 9 mpaka 11 kama 15. Basi yale kwenye ile mistari kuna sehemu imesema mimi ni mtumishi wangu, usiogope, nitakufundisha, nitakutia nguvu, kitu kama hicho, sijakariri vizuri. Basi nikaa naendelea kuomba, naendelea kuomba. Nimeomba nikashukuru, nikalala. Basi asubuhi nimeamka, jamani, sijaelewa. Sijaelewa ile hali ilitokea wapi. Nyimbo zina flow, sijui zinatoka wapi. Mungu ni halisi, Mungu ni halisi ndugu zangu. Kuna rafiki yangu ameshawahi kuota, sidhani yupo hapa, anaitwa Gladi. Akaniambia Doris, kuna ndoto nimeota kwamba upo tupo sehemu unasifu na kuabudu. Nikamwambia hapana, nilikaa nikamwambia hapana, kwa sababu mimi sina confidence ya kusimama mbele za watu.
Sauti na sauti.
Sijawahi. Sijawahi.
Kwa hiyo ulikuwa hujui kama hicho kitu, ukasema sio mimi.
Hapana, nilikaa na Dakore nikasema hapana, sio mimi. Sio mimi kwa sababu najua sina, yaani leo kuniita hapa Dakore imenipa confidence. Sijawahi kusimama mbele ya watu hivi nikaongea, hapana. Nina aibu toka nipo shule. Hata ikifika ile siku ya presentation siwezi kusimama na kuongea, ninatetemeka mwili mzima nashindwa. Lakini kwa kweli hapana, sijui nyimbo zimetokea wapi. Yaani nimeshangaa, yaani zina flow tu, zina flow. Yaani Dakore zile nimekutumia mbili, lakini vitu vinakuja mpaka nakuja huku zipo tu zinakuja, sijui.
Nyimbo ambazo hujawahi kuzisikia.
Sijui, sijawahi kusikia.
Yaani zinakuja unasikia tu unaimba.
Sijawahi nasikia. Ndio maana nikaamua ni rekodi afu nijisikie hivi ni huyu ni mimi. Nimejishangaa, ni mimi huyu ninaimba. Yaani nashangaa. Sielewi.
Unazikumbuka utuimbie?
Sasa nikaimba.
Ah, hii hapa ngoja. Ngoja niweke ile ambayo hivyo ndivyo Mungu jinsi alivyokuwa. Mungu ni halisi. Imagine hajui nyimbo hajawahi kusikia, anaimba tu. Yaani maneno yanakuja tu. Yanakuja tu.
Nimekubali ndio Bwana, nimekubali ndio Jehova, unitumie vile upendavyo.
Wimbo ni mzuri sana. Mnausikia?
Nimekubali Bwana, nimekubali ndio Bwana, kubali Jehova, unitumie vile upendavyo.
Ezekiel, mtafutie biti huyu aje aimbe. Ezekiel yuko wapi? Silas, Ezekiel yuko wapi?
Nimekubali Jehova, mapenzi yako ndiyo uliyopanga vito.
Sasa sijajua kama haya maneno unayakumbuka au yalishaenda.
Nimeandika Dakore.
Hapo sasa hivi unaweza kutuimbia? Unaweza?
Ndio, naweza nikaimba.
Haya, hem tuimbie. Tumeshapata praise and worship au ni gospel singer, hatujajua.
Nimekubali ndio Bwana, nimekubali ndio Jehova, unitumie vile upendavyo.
Wow.
Nimekubali Bwana, nimekubali ndio Bwana, nimekubali ndio Jehova, unitumie vile upendavyo. Nimekubali Bwana, mapenzi yako yatimie, ulilopanga litoke, sina kupinga Baba, nimekubali Jehova.
Wow, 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 wow. Wow, tunaachilia nguvu zako Roho Mtakatifu, tembea kwenye maisha yake, nyosha mikono yako juu. Mtumishi Mungu. Oh yes. Ndio Baba. Microphone. Simama. Funga macho yako. Baba amekubali, ameimba, amekubali. Yale mafuta uliyomwonyesha katika jina la Yesu.
Riko Riko shakarabosi. Rimandoriabashanarabosi katarababa. My God.
Jesus.
My God.
Jesus.
My God. Riposha.
Oh yes. Roho Mtakatifu tembea kwenye wote wenye karama za uimbaji, tembea sasa Roho Mtakatifu. Tembea. Yeyote mwenye karama ya uimbaji gusa popote alipo, wanaojijua na wasiojijua gusa. Haya mafuta yamwagikie huko waliko kwa jina la Yesu. Thank you Father. Hallelujah. Doris, umesema umekubali chochea kile Mungu alichokupa. Umejua mawazo ya Mungu juu yako. Mafanikio yako yako kwenye mawazo, kwenye kutembea kwenye mawazo ya Mungu. Inawezekana kuna vitu ulikuwa unafanya una struggle sana, umepambana sana, havijatokea kwa sababu ulikuwa nje ya mawazo ya Mungu. Mungu amekuwa halisi kwako, amejifunua. Na nimefurahi sana alivyosema alikuwa anapitia somo alilofundishwa. Sijui kama huwa mnafanya hivi. Ndio pale mpaka na nguvu za Mungu zikamshukia tena. Ameamka asubuhi nyimbo zina float. Na hizo nyimbo akitoa zitapata kibali kwa sababu ni mawazo ya Mungu. Mafanikio yako kwenye mawazo ya Mungu. Kama unatembea kwenye mawazo ya Mungu, utafanikiwa. Haleluya. Wala hata struggle kupata nyimbo, zinakuja tu. Zinakuja. Ndio maana akaonyeshwa na daftari na peni na gita na vitu vingine na vingine. Tayari Mungu amejifunua, yuko dhahiri kwake. Na ukimtafuta Mungu utamuona na utajua mawazo ya Mungu. He's just too sweet. Wala hataki mtu aangamie, lakini anataka ujikane. Mimi nakumbuka wakati naambiwa hii kazi ya utumishi, nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa na biashara. Lakini jambo aliloniambia baba mara ya kwanza, acha kazi. Tena in 24 hours. Sio kama mmenisikia, ndani ya masaa 24. Kwamba nimepewa ujumbe usiku, natakiwa kesho, hata sio ndani ya masaa 24. Kesho labda ni masaa mangapi? Kuanzia labda asubuhi saa 2 mpaka saa 11. Ndani ya masaa 8 niwe nimesha resign. Na contract yangu ilikuwa inataka miezi 3 ndio nitoe notice. Kesho. Nikasema okay, najaribu kuwaza na kuwaza na kuwaza. Na sio hiyo tu, na zile biashara zote acha. Sijasema kila mtu ana njia yake, ndio maana unatakiwa ujue mawazo ya Mungu kwako ni yapi. Usiseme tu kwa sababu mtumishi aliambiwa niache kazi na mimi naacha kazi. Kwa sababu aliambiwa aache biashara na mimi naacha. Mawazo ya Mungu kwako ni nini? Nimeacha, sijui nitatoa wapi hela za kula na kujikimu, sijui, sina kazi. Lakini hajawahi kuniacha. Nikatii vyote nikaacha. Ingawa sio rahisi kuacha, lazima utajiuliza maswali, sasa itakuwaje?
Hili litakuwaje? Lile litakuwaje? Itakuwaje kuwaje? Lakini mwisho wa siku lazima usarende. Mtumishi hapa kajaribu sana kupigana kutosimama kwenye madhabahu. Siku moja anataka kufanya biashara ya sabuni, kutengeneza sabuni zile zinawekwa kwenye madumu za maji. Usiku ameshapewa message, wewe ni mtumishi wangu, sitaki ufanye chochote. Asubuhi kapanga safari, anaenda kujifunza kutengeneza sabuni. Nini kilitokea mtumishi? Kwanza wakati anaenda kwenye safari, katoka kwenda kituoni apande basi, ulikaa masaa mangapi? Kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 10 hamna basi limepita hata moja. Hata moja, lakini bado ameng'ang'ana. Alafu ametoka hana amani. Hiyo yenyewe ni ishara tayari. Moyo kama unataka kupasuka, lakini bado anaenda. Anaenda. Kafika kituoni hamna basi limepita. Mpaka anafanya na abiria wengine wakose usafiri. Mungu anamtafuta. Kaenda kujifunza, akaishia kupaliwa na sabuni. Karudi kifua kinamuuma, akasema basi. Kaenda kwenye duka la mtu kufanya kazi, duka limefilisika. Mungu anamtafuta. Mnafilisi maduka ya watu, mnafunga ofisi za watu, mnakuwa kama Yona. Nilikwambia Yona lile kama asingetupwa nje kule, ile boti ingezama. Na nyinyi wenye maduka mwe mnaomba, waambie Mungu usiniletee mtu ambaye umemuita. Akija hapa nisije nikafilisika. Huyo acha aende huko akakutumikie. Mwisho na yeye nimekubali Bwana Yesu. Angalia sasa nafsi ngapi zinakombolewa. Kujikana. Mtumishi, makofi, makofi ni ya kwako. Kujikana, una sacrifice vitu ambavyo unavipenda. Na pamoja tumeingia kwenye utumishi, kuna vitu vingi sana tumeviacha ambavyo tulikuwa tunavipenda. Inaitwa sacrifice. Unaacha familia na vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Kujikana, unaacha interest zako, unaenda na interest za Mungu. Unapojikana, Mungu anajifunua kwako zaidi. Beba msalaba wako umfuate. Usijiangalie wewe na nafsi yako. Angalia Yesu anataka nini. Angalia mawazo ya Yesu. Ndio kujikana. Amen. Kujikane, usiwe mbinafsi. Sikiliza Yesu anasema nini. Nafsi yako iweke nyuma. Namba 6, imani. Unatakiwa kuwa na imani. Kuna somo la imani. Kwenye somo la imani nilikwambia imani ni iko katikati ya Mungu na kile unachomuomba. Mungu anataka mtu mwenye imani, kwa sababu mtu mwenye imani hana mashaka. Anasema kwa nini kuwa na mashaka na mimi? Kama huna mashaka na yeye, na maisha una imani na yeye. Kwa Mungu anataka imani. Ukiwa na imani unamtegemea Mungu kwa kila kitu na una uhakika na kile unachokikusudia na utamjua zaidi. Baadhi ya mafanikio wale wanaoandika mafanikio, baadhi ya mafanikio yanayotokana na kumjua Mungu. Namba 1. Tukimbie sasa. Amani ya Mungu. Nilikuelezea jana kuhusu amani ya Mungu. Amani ndio itakayokuwezesha kutembea kwenye maisha haya. Yaani amani, nafsi yako inakuwa huru, haifungamani na mazingira uliopo.
Hauna kazi, hauna mtoto, hauna ndoa, hauna nini, una magumu gani, ni mgonjwa. Moyo wako, nafsi yako inatakiwa isijifunge, iwe huru. Kwa namba moja, ukishamjua Mungu anakupa amani. Ukishapata amani, wewe unatembea ukiwa huru bila kujali mazingira yoyote ambayo yako. Na ukishakuwa huru, Yesu akijaa ndani yako anakupa uwezo, nguvu na mamlaka. Utafanikiwa kwenye kila anachotaka ukifanye. Namba mbili, urithi wa ufalme wa Mungu, uzima wa milele. Na hii ni kubwa zaidi. Focus. Jana nilikwambia focus yako iwe kule mbele kwenye uzima wa milele. Katika yote tunayofanya hapa duniani, grand prize, zawadi kubwa kabisa iko kule mbele, sio hapa. Kwa macho yako focus kwenye uzima wa milele. Haleluya. Yohana wa kwanza 5:20 inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Utaenda kuitafakari tena vizuri nyumbani. Kwa hiyo zawadi kubwa sana ambayo inatoka kwenye kumjua Mungu ni kurithi uzima wa milele. Uzima wa milele. Ukishamjua Mungu utajua njia zake, utajua nini unatakiwa kufanya ili uweze kurithi uzima wa milele. Unaangalia mbele. Namba 3 na ya mwisho. Sio ya mwisho, ziko nyingi. Hizi ndo ambazo wamezitaja baadhi. Namba 3, kuyaishi mapenzi ya Mungu. Unapomjua Mungu anajifunua kwako kama alivyojifunua kwa Doris. Kwa hiyo inakupa kusimama kwenye kufanya mapenzi yake, kuyaishi mapenzi ya Mungu. Kwa sababu umeshamjua, atajifunua kwako, atakwambia mapenzi yake ni nini. Na ni furaha sana kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Kwanza kujua Mungu amekuita kufanya nini au Mungu anataka ufanye nini, ni furaha sana. Ni furaha ya kufanikiwa. Kwa hiyo anamalizia kwa kusema tunapomjua Mungu anakupa kujua mema yote yaliyo ya kwako, yanayotoka kwake, ambayo ni mengi sana. Baadhi ndio hayo huko juu matatu niliyokutajia. Hata katika safari ya mahusiano, mke mume, mke mwema, mume mwema, kazi, biashara, familia njema, uongozi mwema, kila unachokifanya, mafanikio yote yanatoka kwenye kumjua Mungu. Unatakiwa ujue Mungu, mjue Mungu na mawazo yake. Anasema msiwe na haraka ya kutaka mambo mema kabla hamjamjua yeye, kwani kwake kuna kila kitu. Usitake shortcut wala haraka. Uangamivu au kuangamia kwako ni kwa sababu ya kukosa subira ya kutaka kumjua yeye, na badala yake kukimbilia mema pasipo kujua. Hata shetani ana udanganyifu wake wa kuwapa watu mazuri yasiyo mema. Kuna mazuri yasiyo mema, yaani hayajatoka kwa Mungu, yametoka kwa shetani. Ukiangalia kwa macho yako unaona ni mazuri, lakini sio mema kwako, ila ni yenye kuangamiza. Fahamu zao zimefungwa, wasiweke shauku au nia ya kunijua mimi, badala yake wameweka ukaribu na shetani. Anamaliza kwa kusema hivyo. Kwa hiyo nimekwambia ombea fahamu zako kila siku. Tena taka kukua kila siku. Ombea, hata kama una ufahamu, omba zaidi. Omba fikra zako zifunguke kila siku zaidi na zaidi. Amen. Haleluya. Tumefika mwisho wa neno zuri sana. Kifika nyumbani nenda kalitafakari tena, pitia mistari, muombe Roho Mtakatifu akuongezee na points zingine, atakufundisha, atakupa mafunuo zaidi. Ingia kuomba, mwambie Mungu nataka nikujue zaidi, na utamuona. Mwambie Mungu nimetembea kwa hasara muda mrefu sana, nataka kujua mawazo yako, Mawazo yako juu yangu ni nini? Mawazo yako juu ya kazi yangu ni nini? Mawazo yako juu ya biashara yangu ni nini? Je, mawazo yako juu ya ndoa yangu ni nini? Mawazo yako juu ya hii hali inayopitia ni nini? Sitaki kwenda kwa akili zangu. Amen. Hallelujah.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa Yahweh.
Yes.
Alpha Omega.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Wewe ni ndio Baba, ndio Baba, ndio Baba.
Usiyeshindwa Bwana, haujawahi kushindwa.
Yes, yes. Yes, yes.
Peke yako unaweza,
Yes. Ndio Baba.
unatawala milele.
Ndio Baba. Ndio Baba. Mataifa yote.
Oh,
Mataifa yote. Yes, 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 yes.
mataifa yote
Yes. Ndio Baba.
yanakufahamu
Yes.
kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa, na kabila zote za dunia hii
Yes, yes. Ndio Baba.